Yes, mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, nipo na Uncle G. Kipindi ni Makavu Live, na kwenye Makavu Live hapa tunaangazia suala zima la umuhimu wa vyama mbadala ama wengi wanavyozoea kwamba vyama vya upinzani ama umuhimu wa vyama vingi. Mfano sasa hivi kinachoongoza ama kutawala ni chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Lakini kuna vyama mbalimbali vya upinzani, kuna sijui NCCR, ACT, Wazalendo, kuna Chadema na vyama vinginevyo ambavyo vipo hapa nchini Tanzania. Tunaangalia kuna umuhimu gani kuwepo na nguvu kwa vyama hivi, na tutaangalia mifano hai maeneo mbalimbali hususani hata wilayani Ngara ambapo tunaona kwa muda wote chama ambacho kina nguvu ni chama kimoja tu, na ndipo ambapo ile patashika au patashika nguo kuchanika wanasema hivyo, au nivute nikuvuta nikuvute, inatokea ndani ya chama chenyewe ambacho kinatawala na inaonyesha wagombea au watu mbalimbali wakimaliza tu wakitoka nje basi wanapita ni fresh. Uncle G, unazungumziaje ili umuhimu wa vyama vya upinzani hususan tukiangazia katika wilaya ya Ngara lakini pia nchini Tanzania kuwepo kwa nguvu ya vyama hivi vya upinzani au vyama mbadala?
Asante sana Mwafrika. Makavu Live leo, kama ambavyo umeshatambulisha kile ambacho tunaenda kukizungumzia siku ya leo. Niliwahi kuandika nikasema Ngara haina vyama, yani haina nguvu katika vyama vya upinzani. Ila Ngara ina upinzani ndani ya chama tawala.
Unaweza ukalifafanua hilo?
Yes. Kwa Ngara, kwa siasa za Ngara, ukifuatilia lile andiko langu nilisema pia katika kipindi hiki vyama vya upinzani vinatakiwa kuweka nguvu katika kuhakikisha vinanadi sera zao, vinafanya mikutano ya hadhara na kusimamia kero za wananchi. Na nikasema endapo hawatofanya hivyo, basi kuna uwezekano wa Ngara kutokuwa na nguvu ya vyama vya upinzani hata kwa miaka 20 ijayo.
Kwa nini?
Tunapozungumzia vyama vya upinzani tunaona katika sehemu ambazo kuna vyama vya upinzani na vina nguvu na tunaona vikifanya kazi zao. Hatuendi mbali. Katika mkoa huu wa Kagera, wewe ni shahidi, tumezunguka wote karibia wilaya zote za mkoa huu wa Kagera. Lakini nikikwambia upinzani ambao upo Biharamulo, bila shaka unaelewa anazungumzia nini. Mgombea ubunge ama udiwani katika jimbo la Biharamulo anafanya competition ndani ya chama chake na atatumia nguvu kubwa sana ili aweze kupita, lakini akimalizana na ndani ya chama chake, nje kuna upinzani wanamsubiria, akicheza kidogo tu jimbo linachukuliwa na mpinzani. Tumeenda Muleba, we ni shahidi, unaelewa. Muleba ni ngome ya chama gani cha upinzani pale? Ina maana anayegombea kwenye uchaguzi 2025 pale kwenye nafasi ya ubunge ana nafasi ya kumenyana ndani ya chama chake cha CCM na bado anaenda kumenyana na mtu mwingine ambaye atagombea kwenye chama cha upinzani, kwa sababu upinzani una nguvu. Vile vile Bukoba. Basi nilikuwa nakutazamisha tu mtazamaji kwa upande wa Kagera hapa, yaani sijaenda mbali, nazungumzia Kagera kwa sababu katika mada hii tunajikita katika swala zima la upinzani Ngara. Sasa tunapozungumzia upinzani Ngara, nilivyoanza kusema kwamba upinzani upo ndani ya chama cha CCM. Yaani mtu akimalizana na watu wa ndani ya chama chake, huku nje hata asipofanya kampeni hakuna mtu mwingine wa kumsumbua. Ndiyo maana yangu ilikuwa hapo. Ina maana mtu atasumbuliwa ndani ya chama kwa sababu tunajua Chama lazima kiwe na mchakato wa ndani ya chama. Kwa hiyo CCM katika mchakato wa ndani ya CCM mule ndiko wanakopingana, ila akishatoka yule mmoja, basi akija nje hata asipofanya kampeni ana uwezo wa kupenya.
Wewe unadhani kwa nini?
Sasa ndo nilikuwa nakuja huko, ni kwamba vyama vya upinzani vilivyopo wilayani Ngara bado havijawekeza nguvu kubwa sana katika kunadi sera zao, katika kuboresha tuseme miundombinu ya kuwafikia wananchi, ikiwemo kusajili wanachama wengi, kwa sababu chama ni wanachama, kusajili wanachama wengi, kuwa na ofisi hata ngazi ya kata hizi. Ofisi hazipo, si umeelewa? Sasa miundombinu ya kumfikia mwananchi katika wilaya ya Ngara bado ipo chini. Kwa tukizungumzia kwamba upinzani una nguvu katika wilaya ya Ngara, tutakuwa bado tunadanganya. Kwa hiyo ni kwamba katika kipindi hiki upinzani wanatakiwa wajipange, wahakikishe wanatengeneza kwanza miundombinu ambayo inawafikia wananchi wengi, ili wananchi hao waelewe sera za vyama hivyo vya upinzani na kujiunga na hivyo vyama, ili vyama hivyo viwe na nguvu, kwa sababu chama kama hakina wanachama wengi hakiwezi kuwa na nguvu. Sasa ulizungumzia uliniambia nizungumzie swala zima la umuhimu wa vyama vya upinzani.
Wa vyama vya siasa wewe upinzani.
Sasa ndo nakuja huko. Umuhimu wa vyama vya upinzani ni mkubwa sana, hasa vyenye nguvu.
Hasa vyenye nguvu.
Unajua chama kama chama kina tabia kama binadamu, kwa sababu wanaoongoza chama pia ni binadamu, na ndio maana huwa anasema hakuna chama kibaya, isipokuwa wanaoongoza chama ndio wanaweza kuwa wabaya. Siwezi nikasema CCM ni mbaya, isipokuwa inawezekana ndani ya CCM kuna wabaya.
Kuna watu wabaya wanakuwepo.
Siwezi nikasema Chadema ni mbaya, ila na nikasema ndani ya Chadema huenda kuna watu wabaya. Si umeelewa? Vile vile kwenye vyama vingine, kwa sababu vyote vinafanya siasa na vyote ukiangalia mlengo ni kusaidia jamii. Lakini katika kusaidia jamii kuna watu ambao wanaingia katika vyama kwa maslahi yao binafsi, na ndio maana tunaona watu wanapewa nafasi na wanafanya vitu vya hovyo. Si umeelewa? Kwa tunapozungumzia yani ule umuhimu wa vyama vya upinzani vyenye nguvu ni kwamba huyu mtawala au hiki chama ambacho kipo kinachoongoza, kama kinajua kuna mtu, yani kuna chama kingine, kwamba hiki chama kikifanya vibaya hiki kingine kitabeba, hiki chama kingine hakiwezi kufanya vibaya. Na ndio maana nilisema chama ni kama tabia ya mtu. Kwa hiyo umuhimu unakuja wapi sasa? Maana nimezunguka sana huko, nitaka tu kutengeneza uelewa.
Tuende kwa kumalizia. Sawa.
Umuhimu uliopo ni kwamba vyama vya upinzani vikifanya siasa zake kwa kusimama kwenye nafasi zao na kutengeneza nguvu katika jamii, kinachokuja kutokea ni kwamba chama kinachoongoza kitafanya mambo kuhakikisha kinakuwa na sifa nzuri ya kuendelea kupewa ridhaa.
Yaani inamaanisha maendeleo yatakuwepo hapo.
Yatakuwepo, maendeleo yatafanyika kwa sababu hiki chama vyama vya upinzani, umenielewa vizuri.
Ni chachu ya maendeleo. Ni chachu ya maendeleo.
Vyama vya upinzani vyenye nguvu ni chachu ya maendeleo katika jamii, kwa sababu chama kinachokuwa kinaongoza kitakuwa kinafanya maendeleo ili kuhakikisha kinatengeneza sifa njema kwa wananchi, ili waendelee kukiamini na kukipa ridhaa.
Okay, nimekupata hapo, nimeelewa vizuri. Na mimi
Sasa nadhani kwenye swala la umuhimu wa vyama vya upinzani hasa vyenye nguvu nimejibu vizuri.
Sawa, mimi nadhani tumalizie hivyo, maana muda nao sio rafiki. Mtazamaji wa Simamia TV na wewe unaweza kutuambia. Lakini umuhimu upo wa vyama vya upinzani, hususan tumejikita sana kuangalia wilayani Ngara. Na pia kitu ambacho nakumbuka nilichokishuhudia hapa wilayani Ngara kwa vyama vya upinzani, maana viko vingi sana. Nimeshuhudia mkutano mmoja tu mkubwa mmoja ambao ulifanyika wilayani Ngara, lakini hiyo baada ya kuja viongozi wa kitaifa. Sasa tunafahamu kabla ya hapo Watu walikuwa wanalalamika kipindi cha miaka 7 ya nyuma kwamba vyama vya upinzani vimenyima nafasi ya kufanya mikutano ya hadhara, lakini sasa hivi tunaona mambo mmeruhusiwa vyama vya upinzani, lakini hamna mikutano, hatuioni, wananchi hawaoni, hawapati sera mbalimbali, yani wanapata sera ya upande mmoja, jambo ambalo pia linazorotesha. Tunaona miradi mbalimbali unakuta mpaka inakaa miaka kibao haiendelei, mingi sana ipo. Unakuta mradi huu utakuwa ufanye hivi lakini umelala. Upinzani wanasemaje? Hamna. Mimi nadhani ni chachu sasa, kama alivyozungumza Anko G, ni chachu kwa uwepo wa vyama vya upinzani vyenye nguvu kusukuma chama kilichopo madarakani kufanya vizuri ama pia kukiondosha, kwa sababu ikionekana wanazungumza kwa nguvu zaidi na kuonyesha nia ya kutaka kweli kufanya maendeleo, wananchi basi wanaweza wakawapa, na upinzani inaweza kawa chama chochote. Kuna sehemu inaweza kaongoza Chadema afu upinzani ikawa CCM. Kuna sehemu inaweza kawa chama CCM afu ikawa cha upinzani Chadema. Kwa hiyo yote yanawezekana. Mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle Jim. Mtazamaji, na wewe weka maoni yako hapo chini.